Nimefika hapa tangu 70 na kitu. Nimeona ma DC, sijawahi kumuona DC kama ulivyo kwa wewe. Ni kwa hiyo nikupongeze. Ila nachoomba kitu kimoja, tukishamaliza uchaguzi utupangie angalau siku hii moja uje hapa tukupe dua kwa kitongoji hiki, tukuombee kwa mambo unayofanya, kwa kuwatoa aibu wale wanaokuona wewe ufai. Sisi tumekaa hapa tumeona ma DC. Mimi mwenyewe nimekaa kina Comrade Nancy huyu wengine Ulega wa mashamba kama unavyosema kule. Lakini wewe ni mfano, mimi naweza kusema labda Tanzania nzima. Mimi ninachoomba upange siku tuambie wananchi wa kitongoji cha Kisarawe, leo mimi nipo na nyinyi, tukupe dua zetu kwa kushukuru kwa utaratibu unaenda nao. Sisi hatuna kinyongo na wewe na tunakupenda kwa muda wote, hata usiku ukipiga hodi hivi sisi tutaja. Tumekaa hapa karibu siku 8. Ukiambia leo nakuja, tukwambia jamani ana shughuli hizo. Tunamuelewa, ana tatizo yule, tunamuelewa. Lakini hatukukosa kukaa. Juzi tumekaa mpaka saa 12. Unaona? Ulituambia saa 3, tukasema yule sisi ni mtu wetu. Na hatutatoa neno la kusema anatusumbua. No. Tunasema amebanwa na majukumu. Wanayekuja kule wale tofauti na sisi. Naweza kwa sisi shida yetu afadhali kuliko wale. Kwa hiyo wasikilize. Sisi tunachokuomba DC, tunaomba upange siku moja ukishapita uchaguzi, huje hapa tuje tukuombee dua, uzidi kuendelea. Wale wanaokuombea mabaya ya warudie wenyewe. Tunakuomba kabisa DC, hilo uliweke kwenye data zako. Tunaomba kwa sababu kuna migogoro ni mingi. Kwa mfano ile tuwe kuja kukuletea kule shuleni, mtu anasema tu alinipa achileka, wakupa achileka eneo la kwake. Hivi inaniuma sana. Mimi na huyu ndo tunayevimba.
Tunalirudisha hili.
Ndo tunayevimba. Sasa sisi tunakuomba tukishamaliza hapa, wewe nenda kafanye shughuli zako, na tunakuombea dua kila siku.
Linafanyiwa kazi, linafanyiwa kazi.
Mimi Muislamu bwana. Raka zote tano ninazoomba, ninazoswali nakuombea pamoja na wewe kwa kazi unayoifanya. Hakuna DC mwingine, kwa sababu unatuambia ukweli. Jamani, wilaya hii ni mfano na wilaya wapi ya Mombasa? Je, hali hii ni sahihi? Hata mimi nanipa jibu, mtu anasema kidogo tulivyotoka hapa sasa hivi kidogo afadhali. Afadhali. Mtu sasa hivi unadai taa za Tanzania. Tumeshapita na wakati huko. Kwa hiyo sisi tunaomba tuwe pamoja na sisi tutapigana. Na hata mimi nasikia mtu anakusema, mimi kwa sababu namba zako ninazo nakwambia tu huyu hafai. Huyu mtatizo. Huyu nuksi. Unaona? Kwa hiyo mimi nakuomba DC usiwe na wasiwasi. Usiwe na wasiwasi kuhusu kitongoji hiki, sijui vitongoji vingine. Lakini cha Kisarawe baba, sisi tunakuombea dua muda wote, muda wote, muda wote. DC tunakuomba. Hatujawahi kumuona DC kama wewe.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ninakushukuru sana kwa kuja leo kutoa uamuzi wa mgogoro huu, kwa sababu umekuwa ni wa muda mrefu na wenzetu hawa waliamua kutumia mabavu kuzuia barabara hii watu wasiendelee kupita, ikiwa tayari vishakuwepo kwenye mchoro wa ramani tangu miaka hiyo. Na hata kipande hiki hapa inavyosemekana kuna barabara hapa inaenda kuungana na ile kule. Kwa hiyo hao wenzetu waliamua kuja kujenga choo hapa. Huyu tulishazungumza naye kwenye mkutano ule wa tatu, huyu akasema hana shida, banda lake ili yuko tayari kubomoa ili hapa barabara iweze kupita pia. Kwa hiyo kwa uamuzi au hiki ulichokuja kukifanya leo, ninakushukuru sana kwa sababu huu sasa ni mwanzo mzuri. Wananchi pia wanakuwa na matumaini sasa, wanaamini kabisa kwamba sasa kazi inaendelea kama ilivyokuwa kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.